Mwaligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kutoa ya moyoni. Unajua kila mtu amekuwa akizungumza ya kwake kuhusiana na yeye kuchukia Diamond pamoja na Zuchu. Sasa ameweza kutoa maoni fulani kupitia ukurasa wake wa Instagram na mimi nayasoma hapa. Aliandika, hii ni Ramadan tips. Akaandika 1, love those who love you. 2, forgive those who wrong you. 3, pray for those who hate you. 4, smile when at all possible. Aha, hiki imaanisha kwamba hii ni Ramadan tips kwamba wapende wanaokupenda, wasamee wanaokukosea, waombee ambao wanakuchukia, smile when at all possible. Kama kuna uwezekano wa kusmile basi hakikisha basi una smile. Sasa hapa maanake ni kwamba wapende wanaokupenda. Unajua siku zote Mungu hamtupi mja wake. Huwezi kukosa vyote, na kwa namna moja ama nyingine huwezi kujua ni nani ambaye anakupenda, na kwa jinsi anavyoonyesha ni kwamba wapende wanaokupenda. Yaani mtu anayekuonyesha mapenzi basi naye pia mpende. Au sio? Wanakuambia love is blind. Au sio? Wengine wanapendwa afu hawapendeki. Lakini pia akasema wasamee wanao kukosea. Wasamee wanao kukosea, na inavyoonyesha kabisa ni kwamba hapa amemsamehe Diamond kwa makosa ambayo ameyafanya kwa kuweza kumkosea Tanasha kwa kuweza kuwa na Zuchu, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ameshamsamehe na msamaha wake kwa namna moja ama nyingine. Unajua sasa hivi ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba Tanasha inaonyesha kabisa kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani Waislamu wanakumbushwa kuwasamehe makosa yote wale watu ambao wanawakosea. Unajua kwa kipindi cha Ramadhani watu wanafunga kwa ajili ya kuweza kuacha dhambi. Wengine wamekuwa wakimshukuru Mungu, wengine wamekuwa wakifanya maombi mbalimbali. Kwa hii inamaanisha kabisa kwamba Tanasha amewasamehe wote ambao wamemkosea, ikiwemo familia ya Diamond, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inasemekana kwamba wamefanya vitu vikubwa. Sasa kwa jinsi ambavyo inaonyesha kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Tanasha yeye mwenyewe ameamua kuweka kando chuki binafsi ambayo kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba amechoka kukaa na kitu moyoni. Kwa hiyo Diamond tu maana kwa namna moja ama nyingine amesamehewa na Tanasha, na kama amesamehewa na Tanasha basi inaashiria kabisa kwamba hataki kurudi nyuma. Au sio? Ni kwamba anaenda mbele. Unajua nakwambia msamehe aliyekukosea lakini usisahau. Sasa kwa Mungu anavyosema kwamba samehe na kusahau. Sasa sijajua kwa dini ya Kiislamu hapo mtashusha hapo chini. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kuna issue ya Diamond pia kutotoa matunzo kwa mtoto wake Naseeb Junior. Kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Diamond ameamua sasa Tanasha ameamua sasa kumsamehe kwa sababu inasemekana kwamba hatoi matunzo kwa Naseeb Junior na kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kabisa kwamba Tanasha ametoa kinyongo chote, na kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Tanasha amekuwa mtu mzuri, au sio? Wanakuambia siku zote ukisamehe basi Mungu naye pia anakubariki. Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine msamaha bwana ni dawa, wanakuambia ni dawa kwa yale makosa ambayo yashafanyika. Lakini akaandika pia pray who hate you. Sasa ni kama hapa ni kama anawaombea wale watu wanaomchukia. Kwa mfano tunaona Team Zari na Team Zuchu, au sio? Kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba wanamchukia, kwa sababu inavyoonyesha ni kwamba wanamchukia kwa sababu kwa namna moja ama nyingine hawataki kuona akirudi kwa Simba, au sio? Na kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba yeye anawaombea, Anamwombea kwa Mungu. Kwa hiyo kwenye kipindi cha Ramadhani, kama unavyojua huyu Tanasha anaitwa Bi Aisha. Anaitwa Bi Aisha. Bi Aisha bwana ni jina ambalo alipewa baada ya kubadilisha dini ya Kiislamu kule Kigoma kwao Diamond Platnumz, na inaonyesha kabisa kwamba kuna namna moja ama nyingine ni kwamba amebadilisha dini kwa sababu alikuwa anamkubali zaidi Diamond Platnumz. Na inavyoonyesha ni kwamba mipango ilikuwa ni harusi. Kwa hiyo bwana, waliokuwa wanamchukia bwana kuna mmoja ama nyingine ni kama amewasamehe wote, kwa sababu hatujui kilichotokea nyuma ya pazia kati yake pamoja na Mama Dangote na familia yake, lakini pia Zari pengine au vipi, lakini inaonyesha kabisa kwamba anaombea. Kwa hiyo inaonyesha kila siku anaposhika Quran tukufu amekuwa akiwaombea wale watu ambao wamekuwa wakimkosea. Lakini pia ya mwisho akasema kwamba smile when at all possible, kwamba wewe tabasamu unapopata nafasi au kama unaweza basi smile. Smiling maana ni tabasamu, yani utabasamu pale tu popote pale unapoona kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine unaona kabisa kuna uwezekano wa kusmile, basi hakikisha unatabasamu. Tabasamu bwana, kwa namna moja ama nyingine ni kwamba inasaidia kukufanya kwanza usiwe na makunyanzi usoni, au sio bwana, kwa sababu unaweza kujikuta unazeeka kabla ya umri, kabla ya wakati. Tabasamu kama unaweza kutabasamu, au sio? Kwa sababu kutabasamu nayo pia ni dawa, au sio bwana? Kwa sababu chuki bwana, wanakwambia chuki siku zote ni ugonjwa. Kwa nini uwe na chuki binafsi? Kwa hiyo manake yeye hana chuki yoyote na watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine inaonekana kama pengine ni maadui zake. Kwa hiyo hizi ni tips za Ramadhan. Kwa hiyo anapoingia kwenye Ramadhan ameandika hizi tips kwa namna moja ama nyingine kuweza kuwakumbusha wale watu ambao kwa namna moja ama nyingine wapenzi wake, maadui zake, kwamba yeye hana shida na mtu yeyote, bali ameamua kujiweka tofauti na ameamua kujiweka katika positive energy, na kwa namna moja ama nyingine ana focus na maisha yake. Na tunaona kwa upande mwingine anajiandaa kuja kutupa EP yake. Nadhani baada ya Ramadhani atakuja kudondosha EP yake na kila kitu kitakuwa tayari. Lakini pia alitoa maoni mengine au sio? Ni ushauri mbalimbali amekuwa akiutoa Tanasha Donna Oketch kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia hata ukifuatilia katika Twitter yake huko bwana, kuna balaa zito, kuna vitu vingi. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kuweza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media. Hapo tutakuwa tunapata burudani zote za wasanii. Usikose.